Kwa dakika 30 zijazo. Atakayenisaidia kuendesha jahazi hili katika lugha ya ishara ni Winfred Modhoni. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya na pia kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke. Na tunalikunjua jamvi la Mizizi Wikendi na taarifa kuwa watu wawili wameaga dunia huku mmoja akiepuka majeraha baada ya gari la kibinafsi walilokuwa wakitumia kusafiri kushambuliwa kwa risasi katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Machakos, eneo la Kathome, kaunti ya Machakos.
Kesi za mashambulizi mabaya zimekuwa zikiongezeka katika hali ya kutisha nchini, huku waathiriwa wengi wakipoteza maisha yao kwa njia ya kutatanisha. Katika tukio la hivi karibuni, gari la Honda Vitz lilishambuliwa kwa risasi 18 jana katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Machakos, ikimwacha dereva na mmoja wa abiria wakiwa wamefariki. Hata hivyo, abiria mmoja alifanikiwa kutoroka bila kujeruhiwa katika kitendo hicho.
Kisanga ambayo imefanyika hapa ya kwamba kuna watu ambao wamepigwa risasi na walikuwa watu watatu kwa gari na mojawapo ni ofisa wetu ya polisi.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Machakos John Ondengo, mmoja wa waathiriwa alikuwa afisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Mwala na wauaji waliowafuata nyuma kutoka kituo cha ununuzi cha Kyumbi karibu na barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa.
Tunaambiwa ya kwamba walikuwa wameenda hapa Chumvi kukula lunch, na wakati walikuwa wanaporudi ndio walipofika kwa hii scene, basi gari ikatokea nyuma na zuia na kuanza kuwafyatulia risasi. Tumepoteza wawili na mojawapo vile nimesema ni ofisa wetu.
Miili ya marehemu ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Machakos Level 5, wakati mabaki ya gari walilokuwemo yakipelekwa kituo cha polisi cha Machakos. Hata hivyo, Ondengo alisema uchunguzi umeanza lakini hakuna mshukiwa aliyekuwa amekamatwa kufikia wakati huo.
Kile ambacho ningependa kuambia wananchi ni kwamba wawe na utulivu na subira ili polisi wafanye kazi yao, na nataka kuhakikishia ya kwamba hii jambo lazima tutaichunguza kikamilifu.
Mauaji ya aina hii yameongezeka kwa kiwango cha kutisha nchini. Serikali kupitia Wizara ya Usalama inapaswa kujumuika moja kwa moja na wananchi wa kawaida ili kumaliza mauaji haya ya kinyama ambayo yanaangamiza maisha ya Wakenya wengi kila kuchao. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na tukiachana na